Assalamu alaikum, hi loves, let's give back to the community. Kama mnavyoona hapo, ilikuwa ni kuku wa nazi, wali kwa kabeji. Sawa, hawa kuku ilikuwa ni piece 15, yani kuku wazima 15, tukawakatakata, tukaosha na vinegar, tukatia ginger garlic paste kwa ajili ya kuchemsha. Sawa, curry powder na paprika, koroga koroga, weka kando. Kwenye sufuria yako utahitaji coconut oil kutoka kwa Kentaste. Mafuta yakishapata, weka vitunguu vyako. Nakwambia wakati umekaa mafuta, harufu tu wewe mwenyewe utasikia. Sawa, mahitaji yote nitaandikia hapo chini. Usisahau kuku wako baada ya kuweka unatumia tui jepesi, yani coconut milk kutoka kwa Kentaste. Uzuri wa hichi chakula kilianza kuwa kitamu kuanzia mwanzo, yani kuanzia tunakaranga mpaka mwisho, hatukuwa na budi ila kuonja. Sawa love, so tukaosha mchele, tukapika mchele. Mchele ulikuwa kama kilo 10 ya kilo 10, lakini sufuria ilikuwa kubwa sana, msijali. Huku kando tukawa tunatengeneza cabbage, ni kama kusteam chakula tayari, tukaanza kupakapaka hapo kama mnavyoona, yani kiasi kiasi, tukaweka na mchuzi, tukaweka na cabbage yetu, bila kusahau loves, wakati nikiwa na waganyia, wengi wao walitaka kujua, tell us more, like tuelezee zaidi kuhusu hizi products. They were so happy. Yani imagine umekaa tu, you don't know, mtu anakuletea supper. Yani it was so nice, mashallah. Nimefanya hivi kwa ajili ya hii kukuonesha wewe, yani hicho kidogo chako bado unaweza kushare na mwenzako, na yeye pia akakushukuru, na yeye pia akakuona bora. Love is, hakikisha unashare hii video, huwezi kujua itamgusa nani. Thank you so much.